Sasa hii ya mapungufu ya fedha, hawa wamejiwekea utaratibu. Iwe mgonjwa umetibiwa, umemaliza, unarudi nyumbani umekwama, huna fedha. Hapa kuna utaratibu. Kuna ofisi hapa za ustawi wa jamii na nimezitembelea. Zamani ilikuwa moja, leo ziko tatu. Moja iko hapo katikati nimeikuta, nyingine iko kule kwa watoto wadogo, nyingine iko huku. Kwa hiyo mgonjwa anayepata tatizo la upungufu wa fedha anatakiwa kuandika hiyo barua ikapitishwa na ustawi wa jamii, unaruhusiwa. Lakini wakati mwingine kwa sababu ya ugeni wetu hilo ndio kwa tulijui, na ndio kwa sababu nimwambia mkurugenzi mkuu awaambie kwamba hapa kuna idara, kuna hospitali, ofisi tatu za maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii. Ukikwama andika barua kueleza kwamba mgonjwa wangu ametibiwa, atakuwa kulipia hili, lakini kwa leo sina, nayo nusu, basi unaruhusiwa. Yuko mtu alilalamika kwenye klipu, oh, mimi na mwili ndugu yangu amefariki, nimezuiwa kwa sababu ya milioni 1. Kumbe alikuwa hajajua kama hapa tuna utaratibu. Ukipata tatizo hilo unaenda ofisi ya ustawi wa jamii, unaeleza, unaandika barua. Mkurugenzi mkuu amesema barua ile inamsaidia yeye kwenye ukaguzi wa mahesabu kusema Juma Abdalla alikuja hapa, alipata tatizo, akafiwa na ndugu yake, hakuwa na fedha, tulimruhusu kwa sababu alituandikia barua hii na hajalipa, ameahidi atalipa kidogo kidogo. Inamsaidia yeye kuwa salama kwenye ukaguzi wa fedha. Utaratibu ni huo. Tulimkuta leo ni mmoja tu. Niliwauliza, je, kuna mtu amekwama hapa kutoa mwili? Hapana. Kuna mtu yoyote anadaiwa kwa sababu ya mwili? Hapana. Akatoka mmoja tu. Mimi natakiwa kulipa 900,000. Nimetoa 4 bado 5. Lakini wamenielekeza niandike barua na nimeshaandika barua, naambiwa saa 8 nitapata mwili. Kwa hiyo mbona ni kuelewa. Kwa hiyo tunasema mkikwama msisite kuwauliza. Hata ukimwona daktari anapita, muulize, daktari, hapa pakoje? Mimi na hili nifanye nini? Atakuelekeza. Wote hao wanaelewa utaratibu. Kwa hiyo nawashukuru kwa maelezo yenu. Lakini nashukuru kwamba mmekuwa wazi, mmeeleza. Hata kama ulikuwa hujajua lakini umeeleza wazi. Lakini nawashukuru sana, mmekuwa wazi kwamba hospitali yetu haina rushwa. Na nyinyi mnajua rais wetu amesisitiza swala la rushwa hataki kuliona popote. Na ndio kazi tunayofanya sisi wasaidizi kufuatilia kama je, kuna mtumishi anakula rushwa? Au wanaume wetu kuwakuta huwa tuwasamehe kwa sababu wao ni wauaji. Wao wanaleta athari za watu kutopata tiba kwa sababu eti unataka kupata rushwa. Sasa Muhimbili hakuna hilo jambo. Nashukuru. Kwa hiyo ziara yangu nahitimisha hapa kwa kueleza kwamba nimepata fursa ya kuzungumza na wananchi, wauguzi na wagonjwa, yaani wale ambao wanauguliwa na wagonjwa wenyewe. Kila mmoja ameeleza namna hospitali hii inavyotoa huduma. Na nilipokuwa naingia mwanzo nilipata maelezo na mkurugenzi mkuu maboresho yaliyopo ya huduma za hapa Muhimbili. Wewe niwahakikishie serikali yenu hii inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imeleta fedha nyingi hapa kwa ajili ya kuboresha, kununua mitambo ya kupima magonjwa mbalimbali, tena ile ambayo tulikuwa tunaung'ang'ania mmoja watu wengi, sasa ni mingi. Kama nilivyosema, MRI, CT scan, X-rays iko karibu maeneo yote. Sasa nini nimekiona leo? Moja, maboresho yanayofanywa hapa, maboresho ya miundombinu ya majengo kama la utawala pale, lakini kule JK taasisi ya moyo na jengo kubwa, kwa sababu jengo lilopo sasa halitoshi. Lakini pia maboresho ya maeneo haya, majengo yetu yanaonekana kuwa kuukuu sana. Lakini vifaa ndani, Mheshimiwa Rais vile vile ametoa fedha kwa hospitali yetu ya taifa. Leo tumeongezewa mitambo na mimi nimepita kuiona. MRI ziko zaidi ya 2, CT scan nimeziona, ambazo leo hulazimiki tena kusafiri kwenda mbali au kuwa na msongamano.
Watu wakifika mara moja, kama sio mtambo huu unaenda mtambo namba 2 au mtambo namba 3. Haya ndio maboresho ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Dr. Samia. Lakini pia nilikuwa naangalia, je, wagonjwa hapa wanahangaishwa? Nataka niwaambie, nimezungumza na wagonjwa wenyewe, nimezungumza na wauguzi kila mahali. Niliwaachia uhuru waseme, niliwahakikishia tuko hapa kwa ajili ya kupata changamoto, semeni. Maeneo mengi niliyopita, kila mmoja anakiri kwamba Muhimbili madaktari kwa wingi wetu wanajitahidi sana. Tuwapigie makofi kwa kweli. Sasa hili lazima tufike hapo tukijua kwamba hii taaluma yao hii inao ugumu, na hasa unatokana na matakwa yetu sisi wagonjwa. Kila mgonjwa akija hapa anatarajia ashikwe na daktari hapo hapo, atibiwe hapo hapo, apate nafuu hapo hapo. Ndio unapoona kweli daktari kweli amewajibika. Jambo kubwa nilikuwa nataka nilisikie, je, kuna mtu anadaiwa rushwa hapa Muhimbili? Tunarudia tena, kuna mtu anadaiwa rushwa hapa? Hilo ndio jambo jema ambalo serikali yenu imesimamia sana, na mkurugenzi mkuu anawasimamia watu wake kwamba mgonjwa huyu anapokuja hapa ana shida, shida ile anatarajia atibiwe na kiwango hicho kidogo alichonacho. Ukimuomba cha ziada unamkwamisha. Kakangu pale ameeleza vizuri tu kwamba yeye alikuwa na mapungufu ya gharama ya huduma, lakini hakutakiwa hela ziada. Sisi, mimi na mkurugenzi hapa, tunasimamia, tunadhibiti rushwa, kwa sababu rushwa inaathiri watu wetu. Na washukuru mmethibitisha hilo. Unajua sasa hivi Watanzania mmebadilika, hamfichi kitu. Kwenye hili pia mkuficha, mmeeleza kwamba hapa hakuna rushwa. Inaiweka vizuri hospitali yetu. Na mngesema tungetafuta nani huyo anataka kutuaibisha hapa. Wewe mkurugenzi mkuu, kwa hili na mimi nikupongeze na watumishi wote kwamba hakuna ambaye anapokea rushwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nafikiri kitu kimoja ambacho toka umeanza ziara humu ndani kubwa, mimi nafikiri umelisikia kwamba hujasikia hata mwananchi mmoja anazungumzia rushwa kwa hao ambao umewahudumia. Sasa hili la gharama, ndugu zangu, naomba nilieleze humu ndani hospitali zetu zote tatu kubwa, hospitali ya Jakaya Kikwete, hospitali ya Taifa na hospitali ya Moi, mifumo yetu ya malipo yote ipo sawa, kwa sababu ni kwa maelekezo ya serikali. Kuna wale wachache wanalipa, ukimwambia bili yako 500,000 analipa 500,000, wale tunawaita wa fedha taslimu au kesh. Grupu la pili ni la bima. Sasa hili la bima, na niko na mganga mkuu wa serikali, nafikiri hili tumelichukua ili zaidi kwenye elimu. Hizi bima zina gharama tofauti. Kuna bima ambayo kila kitu ukiingia humu ndani kimelipiwa, kuna kingine baadhi ya vitu havilipiwi. Kwa nafikiri hapa kubwa sisi kama Wizara ya Afya kwa niaba ya mganga mkuu ili tumelibeba, nafikiri tunahitaji kuelimisha watu zaidi. Grupu la tatu ni lile linalochangia kwamba bili yako 500,000, we unasema una 300,000, zile hela zilizobakia zinalipiwa na serikali, kwa sababu sio bure kama inavyosemekana. Ni kwamba serikali inajazia pale, sisi tunapata ruzuku ya other charges OC na development money leo. Grupu la nne ni lile ambalo lina msamaha 100% toka unaingia mpaka unatoka. Lakini nini kinachofanyika sasa kwa wale ambao hawalipi kabisa na wale ambao mnachangia? Hizi hela sio za hospitali ya Moi au hospitali ya Muhimbili ya Taifa au ya hospitali ya Jakaya Kikwete, ni hela za serikali kuu. Kwa sisi tunakaguliwa na ndio maana tunazihifadhi kwenye benki kuu. Sasa ili kutimiza yale masharti, ndio tunawaomba wengi wenu, tunaomba labda barua kutoka mwenyekiti wa mitaa, serikali ya mitaa, kwamba wewe huna uwezo, wewe mwenyewe unaandika barua, na nina uhakika baadhi yenu kama tulivyo hospitali ya Taifa, kuna wakati tunawaruhusu Na deni la 500,000, 600,000, lakini kila unapokuja clinic unalipa kidogo kidogo kwa ule uwezo wako. Kuna watu hapo wanalipa mpaka mwaka, kuna watu wanalipa miaka miwili. Na nini sababu kubwa? Vifaa vinatotumika hapa kwa wenzetu wa Moi, vile vyuma na kila kitu, vyote vinaagiziwa kutoka nje na ni lazima vinunuliwe. Hivyo hivyo hospitali yetu ya taifa tunapopandikiza figo au vitu vingine, hospitali yetu ya Jakaya Kikwete, vile vifaa, sio kwamba tu zile hela zinachukuliwa alafu zinafanyiwa vitu ambavyo havitakiwi. Kwa naomba hili tutaendelea kutoa elimu, na kwa wenzangu hapa wamesikia, mimi nimesikia kule, tutaendelea kuongea na watu wetu wa ustawi wa jamii na watu wa uhasibu waharakishe katika ku process au kwa tathmini hizo barua mnazotuletea.
Poleni sana, pole kwa kuuguza. Haya, mimi nimekuja kuwasalimia na kuwapa pole, lakini pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan naye pia anatuma salamu za pole kwenu, anawaombea sana ili wagonjwa wetu wapate nafuu. Haya, naona mmeniita. Ehe.
Asante mheshimiwa.
Ndiyo.
Mimi natoka Mwanza, naitwa Bia Mjule. Nimeleta mjukuu wangu hapa Jakaya. Mtoto ametibiwa vizuri, nimepata huduma nzuri sana. Kila hodi ninayopita kuanzia mapokezi mpaka kwenye operation, mtoto wangu amehudumiwa vizuri sana. Kila sekta ninayopita kwa kweli sikuona changamoto yoyote. Ninashukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa mliofanya hapa Muhimbili. Japo binadamu wengine labda wariziki, kwa kweli mimi nimeridhika sana. Kiwango changu cha fedha kilikuwa kitimii, lakini naona serikali imenilipia karibu milioni 2 na kitu. Nasema asante.